Mshukuru kwa sababu ni mwema, ametenda maajabu siku ya leo. Majina yangu naitwa Reverend Bernard. Nashukuru Mungu nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nahubiri kwa kanisa ya Jesus Love International katika mji wa Malindi, Kenya, na ninashukuru Bwana kwa sababu ya neema yake. Nataka nikuletee ujumbe huu siku ya leo, na tutasoma katika kitabu cha 1 Corinthians 10 verse 13, mstari wa 13. Tutasoma hapo tusikie Bwana anasema nini siku ya leo. Maandiko inasema hivi: jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Biblia inasema kupitia kwa mtumishi wake Paulo alipokuwa anaandikia kanisa la Korintho, anasema ya kwamba wana wa Israeli walitembea na Musa, wakaona matendo ya Mungu makubwa, wakanywa katika ule mwamba ambao ni Yesu Kristo, wakatembea chini ya wingu ambalo liliwaongoza usiku na mchana. Lakini maandiko inasema ilifika mahali wakatenda dhambi, wakamwasi Mungu na hawakufanya kile ambacho Mungu alikuwa anataka wafanye. Maandiko inasema Bwana atafanya mlango wa kutokea katika majaribu. Lakini kabla tufike hapo, nataka nikuonyeshe kile ambacho Mungu anasema na wana wa Israeli. Katika hiyo hiyo Biblia, 1 Corinthians 10 na mstari wake wa 5 inasema hivi, mstari wa 5 inasema hivi: lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa mfano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Wana wa Israeli walitamani mabaya baada ya Mungu kuwaongoza, baada ya Mungu kuwapigania, baada ya Mungu kutembea na wao, wakatamani mabaya, na maandiko inasema Mungu hakupendezwa nao, akawaangamiza jangwani. Na maandiko inasema hiyo ilifanyika ili kwamba iwe mfano kwetu, ili kwamba sisi tusienende katika zile dhambi ambazo wana wa Israeli walisiendea wakaangamizwa jangwani. Lakini maandiko inasema nini? Maandiko inapoendelea hapa chini, Biblia inasema ya kwamba ikiwa tutabadilika na kuenenda katika njia za Mungu, huyo Mungu atatembea na sisi na hata tuacha. Wana wa Israeli waliachwa na Mungu ni kwa sababu walitembea katika njia mbaya. Kwa sababu hiyo, kumaanisha ya kwamba tukitembea katika njia za Mungu, basi Mungu atatembea nasi na hata tuacha. Na neno linasema nini katika ule mstari wa 13? Ya kwamba Bwana hata kuacha ujaribiwe zaidi ya uwezavyo. Mungu hatawacha tujaribiwe zaidi ya vile tunavyoweza. Ninajua sasa ya kwamba tumezingirwa na majaribu. Wapendwa, tunapoangalia nyuma, labda unaona giza, hujui kesho itakuwaje, hujui kesho kutwa itakuwaje, hujui maisha yako itakuwaje, hujui maisha yako ya watoto itakuwaje. Lakini nina ujumbe mzuri kwako. Maandiko inasema ya kwamba Bwana hata kuacha ujaribiwe zaidi ya uwezavyo, na katika kila jaribu, maandiko inasema yeye atafanya mlango wa kutokea. Hiyo ndiyo kitu ambayo inanifurahisha wapendwa. Haijalishi kile ambacho tunapitia leo, haijalishi kile ambacho unapitia wewe siku ya leo. Ninajua ya kwamba unaweza kuwa unapitia magumu, ninajua ya kwamba unaweza kuwa unapitia mateso, lakini ujumbe wa mchana wa leo ni kwamba Bwana hatakuacha, hatawacha ujaribiwe zaidi ya uwezavyo, na katika kila jaribu litakalokuja, yeye atafanya mlango wa kutokea. Kenya, nataka nikutangazie, nikwambie ya kwamba haijalishi yale majaribu tunayoyapitia leo, ikiwa tutamwamini Mungu, yeye anasema hataacha tujaribiwe zaidi ya tuwezavyo.
Na katika kila majaribu yatakayokuja atafanya mlango wa kutokea. Hata sasa jaribu ambalo liko mbele yetu, nataka niseme Bwana atafanya mlango, Bwana atafanya njia, Bwana atafanya mlango wa kutokea. Haijalishi yale tunayapitia leo, Bwana atafanya mlango wa kutokea. Nataka uelewe hivi. Biblia inasema katika Corinthians 10 verse 6, basi mambo hayo yalikuwa mfano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Wapendwa, wale ambao Mungu atafanyia mlango wa kutokea ni wale ambao watakubali kukaa katika njia za Mungu, wale ambao hawatatamani mabaya. Maandiko inasema ya kwamba wao walikuwa ni mfano, wana wa Israeli walikuwa ni mfano kwetu. Wale Mungu atafanyia mlango wa kutokea ni wale ambao hawatatamani mabaya. Siku ya leo ninaongea na wewe mahali popote ulipo, mwananchi wa Kenya ama mahali popote pale ulipo, nikwambie ya kwamba kile ambacho tunahitaji kufanya ni kumrudia Bwana na kutembea katika njia zake. Mambo kama haya tunayoyaona yalikuwepo, na Bwana aliwamaliza watu kwa siku moja. Walipomuasi akawamaliza kwa siku moja, lakini walipomrudia akayapima yale majaribu. Majaribu hayakuwamaliza, hayakuangamiza walipomrudia Bwana. Kuna kitu hapa ningetaka uelewe. Maandiko inasema majaribu yaliyoko ni yale ya kawaida. The temptation is common. Ni yale ambayo yashawahi kuweko. Si kwamba ni mambo mengine mapya, ni yale ambayo yashawahi kuwepo. Kwa hivyo hata haya tunayapitia leo yaliwahi kuweko. Kuna watu walipitia kama haya na wakafaulu na wakashinda. Hata sisi tutashinda. Hata wewe hapo ulipo ninakwambia ya kwamba utashinda. Mtumainie Bwana kwa sababu yeye ni mwaminifu. Namba ya pili, God will not let you be tempted beyond what you can bear. Mungu hatakubali ujaribiwe zaidi ya uwezavyo. Majaribu ambayo yanakupata ni yale ambayo unaweza kuyabeba, na Mungu hataruhusu ujaribiwe zaidi ya uwezavyo. Mungu hataruhusu tujaribiwe zaidi ya vile tunavyoweza. Namba ya tatu, in temptation God will provide a way out. Mungu atafanya mlango wa kutokea katika kila jaribu. Mungu atafanya mlango wa kutokea. Kwa hivyo elewa hivi mchana wa leo ya kwamba yale unayapitia leo yashawahi pitiwa na watu wengine. Namba ya pili, Mungu hataruhusu ujaribiwe zaidi ya uwezavyo. Na katika hilo jaribu unalolipitia, hakika Mungu atafanya mlango wa kutokea. Maana yake ni kusema hatutaangamia kwa sababu tunaye Mungu aliye hai. Ninakutabiria mema na kuombea ushindi. Uwe na nguvu na mtumainie Bwana. Uwe na nguvu na uweke matumaini yako kwa Kristo. Bwana aendelee kukubariki, Bwana aendelee kukuinua, Bwana aendelee kutembea na wewe. Na achilia hiyo neema ya ushindi juu ya maisha yako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nataka nikuombee mahali ulipo na Mungu akubariki. Kama hujaokoka, ni vema pia urudie maneno haya nyuma yangu. Useme Bwana Yesu, rudia nyuma yangu, sema Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, unisamee makosa na dhambi zangu. Andika majina yangu kitabu cha uzima wa milele, na kuanzia leo nimeokoka. Amina. Mungu akubariki sana. Neema ya Bwana iwe pamoja na wewe. Nataka niwaombee mahali popote ulipo. Tuungane pamoja kwa maombi, tumshukuru Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nasema ni asante kwa sababu ya mpendwa huyu aliyenisikiza siku ya leo. Ninaachilia neema ya kipekee juu ya maisha yake. Baraka zako Bwana zimfuate atokapo na ingiapo. Ukamulinde Bwana na hatari zote.
Biblia inasema ya kwamba hatutajaribiwa zaidi ya tuwezavyo, na katika kila jaribu wewe Bwana utafanya mlango wa kutokea. Ninaomba Bwana ukafanye mlango, fanya mlango Bwana wa kutokea, kwa sababu ya yeye ambaye ananisikiza. Nimemwombea kibali, nimemwombea ulinzi, nimemwombea neema. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba na nimeamini. Bwana Yesu wabariki, neema ya Kristo iwe pamoja nanyi.
Maombi yangu uliyajibu.